Chiku, hebu naomba uongee ukweli. Naomba useme ukweli wako. Hivi lini mimi niliwahi kukuambia kwamba nakupenda? Lini nishawahi kukutamkia kwamba nakupenda, wewe ni mpenzi wangu? Niambie basi.
Hapana, hapana, hujawahi kuniambia kwamba unanipenda.
Sasa kama ndivyo, kwa nini ulienda kumwambia mama kwamba mimi naleta mwanamke mwingine na wewe nimekufukuza ndani na nimekususia kwa kila kitu? Yaani wewe ulitaka iweje yani? Unajua kuna vitu sijavielewa kabisa kwako mpaka sasa. Hivi Chiku wewe, kwani haijawahi kutokea mtu akawa rafiki wa kawaida? Au mimi kuwa rafiki yako lazima niwe mpenzi wako? Na kwa nini umenifanyia kitu kama hiki? Yaani umeenda kunishtaki kwa mama na mama amejua wazi kabisa kwamba wewe ni mpenzi wangu, lakini nishakwambiaga hapo kabla kwamba mimi sina hisia na wewe hata kidogo. Ni kwa nini unaamua kufanya vitu kama hivi? Chiku, unataka niumize moyo wako tena kwa mara nyingine? Nishakwambia tukiwa marafiki inatosha, hatufai kuwa wapenzi. Chiku, mimi sikupendi, sikupendi. Nakupenda kama rafiki, lakini sihitaji uwe mpenzi wangu, wala sihitaji mahusiano na wewe ya kimapenzi.
Azam, unawezaje kumwambia mtu maneno makali kama hayo? Maskini, sijui mtoto wa watu anajisikiaje. Lakini mabinti wa siku hizi wana moyo. Yaani mtu anatamkiwa maneno makali tena waziwazi, lakini bado amesimamisha miti zake tu hapo. Bado amesimamisha tu miguu zake. Halafu mbona binti aliniambia eti Azam anampenda? Kumbe alinidanganya eh? Jamani, yaani mabinti wa siku hizi wana moyo sana. Hivi unawezaje kujitongozesha kwa mwanaume na bado mwanaume amekutamkia wazi wazi kuwa hakupendi? Bado hata aondoke, lakini bado yupo tu anajilizaliza. Jamani, watu wana moyo.
Mjomba, sio kwamba nakwambia ili unisaidie. Sio kwamba nakwambia labda nahitaji ushauri kutoka kwako. Na kupata taarifa kwamba wiki ijayo mimi naoa. Na nimeamua nifanye shortcut. Nimeona mizunguko mizunguko mara mambo ya kamati, si vitu gani gani, kamati za sherehe. Sihitaji tena hivyo vitu. Nahitaji nitoe tu mahali. Nitoe mahali, mambo yaendelee. Na ninavyokuambia hivi, nimetoka kumpa mke wangu pesa kwenda kumtibia baba yake. Maana baba yake ana matatizo ya moyo. Kwa sababu ana matatizo ya moyo, babake ni baba yangu pia. Nina haki ya kumsaidia kama navyoweza kumsaidia baba yangu au mama yangu au wewe mjomba wangu. Kwa hiyo mimi nadhani nakupa taarifa tu na kujua matatizo yako. Huwa hupendi kuona watu wanafanikiwa, hasa mimi mwanao. Lakini nahitaji nioe kwa nguvu yangu na nguvu ya Mungu peke yake. Kila kitu kitakaa sawa. Sioni kama una sababu ya kuniambia chochote kile. Ila nimeona nikupe taarifa tu kama ndugu wa karibu.
Nashukuru sana mwipwa wangu kwa kuweza kunijulisha hilo, lakini hata mimi sitaki kuingilia mambo yako kabisa, maana madhara ya mdomo nayajua. Kilichonitokea Mungu ndo shahidi, siwezi kuingilia hata siku moja. Mimi nakubali kuniita kwamba niwe mtazamaji au msikilizaji wa mambo yako, lakini sitaki kukushauri chochote. Mimi niseme tu kwamba chaguo ulilochagua ni chaguo sahihi, na mwanamke uliye naye ni mwanamke anayekufaa. Yatakayotokea huko mbele ni wewe na maisha yako. Mimi kwa kweli nashukuru kwa kuona kwamba kwa sasa umeamua kwanza kuwezesha pesa ya familia, umemsaidia baba yake na wewe unampa pesa za matumizi pia. Na inabidi uje umuongezee na mahali ya kutosha ili maisha yaendelee. Mwanangu, mwipwa wangu, mimi sina tatizo kabisa. Fanya unavyotaka, pesa unayo.
Hivi mwanaume mtu mzima kama wewe, huoni hata aibu kwamba kuvaa pesa zinazotokana na mwanamke kama mimi? Angalia, umeanza kuvaa suti za gharama kwa kutumia pesa za nguvu ya mwili wangu. Umebadilisha hadi muonekano wako. Hiyo yote ni kwa sababu yangu mimi. Juma, haujisikii hata vibaya? Huoni hata aibu kujigamba kwa wanaume wenzako kwamba una pesa, kumbe ni pesa zangu mimi, unatumia nguvu zangu mimi. We huoni hata haya?
Ulishawahi kumwona baba gani ambaye anapata aibu kwenye pesa za mwanae? Unaanza kunionea wivu?
Yaani wewe mtoto unaanza kumwonea wivu baba yako? Ni kwa sababu mimi ni baba yako, nina haki ya kuvaa ninavyotaka na pesa ninayo, pesa iliyotokana na mwanangu. Kwani wewe sio binti yangu?
Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama ipo siku utakuja uninase kwenye tundu bovu kama hili. Ama kweli umetega mitego yako ya kila aina na umefanikiwa. Juma, sikuwahi kutegemea kabisa, yaani hata kufikiria kama ninaweza tena kucheza game moja na wewe. Yaani kwanza umenishika pabaya sana. Yaani umenishika kwenye injini ya maisha yangu. Hebu fikiria, umetapatapa huko kote, umezunguka huku na kule, hukuwahi kupata maisha, lakini leo maisha umekuja kuyapata kwangu. Hebu fikiria, pesa ya mahali unataka, kila pasenti unaitaka. Pesa ya matibabu unataka, pesa ya chakula cha nyumbani kwangu na wewe pia unataka. Inatakiwa unishukuru sana mimi na ukusanye mikono yako.
Nikukusanyie mikono wewe kama nani? Mimi nadhani kwamba wewe ndio inabidi unikusanyie mikono mimi. Unikusanyie mikono ili nisianze kutoa siri zako. Nadhani unajijua vizuri. Umedanganya vingi sana. Na ushukuru Mungu kwa sababu umempata Kidawa ambaye atakufanyia ujanja ujanja tu. La sivyo ungeumbuka. Najua umedanganya vitu vingi sana. Umedanganya kwamba ni mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini umedanganya kwamba ni mwanamke ambaye hujaguswa, eti bikira. Bikira. Nakujua vizuri kuliko watu wanavyokufahamu. Lakini baada ya kutoka kwangu, najua umezunguka na wanaume wengi sana. Wengi sana ambao nimewashuhudia na ambao sijawahi kuwashuhudia kwa macho yangu. Nadhani ni wakati wako wa kunibembeleza sana kwa sababu nina siri zako nyingi sana. Na huyo mwanaume ombea tu kwamba sihitaji ajue chochote kile kutoka kwako. Na ili asijue, lazima uhakikishe unaleta pesa kwangu kwa wakati. Ni hivyo tu.
Yaani Rajabu, sikuwahi kufikiria kama rafiki yako ni mshenzi kiasi hiki. Yaani ni mshenzi sana huyo rafiki yako. Umeniingiza kwenye mtego. Hebu ona, sasa hivi anatuongoza anavyotaka, anamuongoza madamu wangu anavyotaka, akitaka pesa tu anachukua. Rajabu, kwa nini uliamua kunifanyia hivi? Kwa nini uliamua kuniingiza kwenye mtego kama huo mimi? Yaani nilikuwa na watu wengi tu wa kufanya nao kazi, lakini kwa sababu nilikuwa na kuheshimu nikaamua kukufuata wewe. Hivi unafikiria watu walisha kweli? Wewe wa kunifanyia hivi mimi? Nilikuwa na kuheshimu sana we mzee Rajabu, lakini sasa hivi heshima zote nimezivua. Yaani sikupendi hata kukuona, ila basi tu kwa sababu sina namna.
Ni kawaida. Ni kawaida tu Kidawa. Lakini Kidawa, nikwambie tu kwamba vita vya panzi, furaha ya kunguru. Nyie mnavyozidi kupigana na kugongana vichwa, sisi ndo tunafurahia, tunapiga pesa, tunatengeneza kipato. Hayo unayoyasema hata yanistue kidogo. Mimi nipo na nitaendelea kuwepo, na jembe wangu yupo, damu yangu, moyo wangu, maisha yangu ataendelea kutamba na kusumbua hapa mjini. Mlijua mmetukomoa, ila sisi ndo tunashika usukani, tunawapeleka tunakotaka. Kidawa hauna ujanja kwa sasa. Wewe ni kuleta pesa tu. Nikikuagiza pesa unaleta tena haraka bila kuchelewa.
Nakwambia Rajabu, haya yana mwisho, tena yana mwisho nakwambia. Mimi nimezaliwa hapa mjini, nimekulia hapa mjini. Hakuna hata mtu mmoja anaweza kunibabaisha. Hayupo. Yaani nakwambia hivi, nyie furukuteni sana sasa hivi. Huu ni wakati wenu, lakini mna muda mdogo sana wa kujitamba. Mna muda mchache sana nikwambie. Ipo siku yenu ambayo haina jina. Mtalia na kusaga meno. Hamwezi kutuchezea kiasi hiki. Tena mimi unifanyie hivyo mimi, mtoto wa mjini. Ipo siku yenu, dunia itawageukia, na hiyo siku ndipo mtakapofahamu mlicheza na moto wala hamkucheza na maji. Mzee Rajabu, Na kuahidi, ipo siku yenu ambayo haina jina, utajuta kuzaliwa. Eti unajitamba, una jembe. Jembe gani hilo? Jembe la kuzolea mavi?
Hainihusu. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, lakini naamini kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Mimi nadhani wewe unanipigia kelele tu. Hebu achana na mimi, na mambo mengi ya kufanya. Kama unavyojua, kwa sasa mimi ndo mkurugenzi wa kampuni yetu. Kwa hiyo nina mambo mengi ya kufanya kwa sasa. Watu wananisubiria ofisini. Acha nikaongee na wateja kwanza. Na naona unanipigia kelele tu hapa. Waifu, leo bwana kwenye pitapita zangu, huwezi amini. Maana ghafla pa nikakutana na Juma. Juma ana muonekano mzuri. Juma amevaa nguo za gharama, anaonekana ametoka saluni, yuko vizuri, yani huwezi ukamfahamu kwa haraka haraka. Inaonekana wazi kuna mahali amepata pesa, sijajua ni wapi, lakini kwa sasa ana maisha mazuri, tena mazuri sana. Nilishangaa nikamwangalia mara mbili mbili, lakini hata hakuwa na muda na mimi. Anaonekana na kiburi cha pesa, ana jeuri. Aliniangalia mara moja tu, akanipongea mkono, akaingia kwenye gari.
Juma huyu huyu. Hizo pesa kazipata wapi? Hizo pesa kazipata wapi? Juzi tu, juzi tu hapa alikuwa hana kitu. Alikuwa ni mtu ombaomba. Kapata vipi hizo pesa ghafla hivyo? Yaani hapa kuna kitu, sio bure. Kuna kitu kinachoendelea.
Unaweza ukakuta labda alikuwa na akiba ameitunza, alikuwa anasubiri labda maisha yakimpiga sana, anaamua kuitumia hiyo akiba. Mimi nawaza kwamba iwezekana alikuwa na aseti, mashamba au nyumba ameviuza, au alikuwa ametunza pesa benki, ameamua kuzitoa ili afanye matumizi. Unajua kuna wakati aseti huwa zinasaidia sana mke wangu. Ndio maana kila mara wanakuambia kwamba ni vizuri tukiwa tuna mashamba, tuna nyumba za kutosha, tuna mali ambazo hazihamishiki. Hata kama ikitokea biashara zimeyumba, na sisi tunaviuza, tunapata wepesi wa maisha tena. Bila shaka ndio mfumo aliotumia Juma, na hisi itakuwa ni hivyo, maana kabadilika sana, na kama unavyojua pesa huwa haijifichi, atakuwa amepata pesa nyingi.
Jembe, vipi? Kidawa nakwambia ujinga gani? Unajua Kidawa namuona kama mtu aliyechanganyikiwa kabisa. Yaani unakutana naye anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu tu. Alikuwa anakuambia vitu gani wewe Kidawa?
Mfamaji siku zote haishi kutapatapa, bado anazidi kuhangaika, anahangaishwa na mafanikio yetu, anaumia sana anapotuona tuko pamoja, tumevaa vizuri. Na kilichomuma zaidi ni baada ya wewe kwenda kulikarabati ile gari lako, tukaanza kuendesha gari tena. Unajua watu wanaumia kuona wenzao wanapata pesa. Mimi nadhani Jembe, tuyapuuze tu hayo. Siku zote huwezi ukakosa watu wanaokuchukia, na ukipata watu wanaokuchukia hao wanataka ufanikiwe zaidi. Mimi nadhani Jembe, tuwapuuze, twende zetu, achana nao.
We Jembe, achana nao. Hivyo ni vitisho tu. Ila mimi naamini kwamba kelele za chura huwa hazimzuii tembo kunywa maji. Wetu wenzetu tukale bata. Yaani kuku wataona wivu mpaka basi. Ni wakati wetu sasa. Nasema ni wakati wetu. Kila mitaa itatufahamu sisi ni kina nani. Ni mwendo wa kula maisha tu kwenda mbele.
Tangu nimekuwa sijawahi kufanya mistake kubwa kama hii. Hii ni mistake kubwa sana kwangu. Sijawahi hata kufikiria. Wakati mwingine nawaza, sijui Kidawa ndo chanzo, lakini haipasi nimlaumu Kidawa. Kwani kafanya mambo mazuri sana kwangu, mengi, ni mengi sana. Nikimlaumu kwa kosa moja, basi na mimi nitakuwa sina shukrani kwake. Ni assume tu hii ni ajali kazini, ni ajali kama ajali zingine, lakini hii ajali ni hatari kwangu. Hebu fikiria, juzi tu hapa Nimempa milioni 3. Leo tena nimempa 1,500,000. Jumla 4,500,000. Hapo hata mahali bado mahali haijatolewa. Shit kabisa. Yaani ushetani sijui kapitia mlango gani tu jamani. Huyu shetani kapita mlango upi? Yaani kashanigeuza mimi kama daraja. Kweli? Inawezekanaje lakini naamini na haya yatapita tu. Binti yangu, hebu naomba uniambie ukweli. Niambie ukweli, usinifiche hata jambo moja. Maana nimeyasikia yote. Mazungumzo yenu yote nimeyasikia. Ulikuwa unazungumza na mwenzako. Halafu, yani vitu nilivyovisikia na vitu ulivyoniambia mwanzo ni vitu viwili tofauti. Wewe uliniambia kwamba Azam ni mpenzi wako, lakini kaamua kukubadilisha kibao. Kaleta mwanamke mwingine, amekusaliti na amekufukuza wewe kama mbwa. Si uliniambia hivyo binti? Wacha nikwambie, unajua ukweli siku zote huwa unaishi kwenye maisha yetu, lakini uongo humpumbaza tu mtu na baadaye mtu anaanza kuteseka. Sasa we binti, uliniambia vitu tofauti kabisa. Yaani unakuwa unaniambia vitu unanizungusha zungusha tu, unaniambia kinyume nyume. Ni kwa nini usiwe mkweli? Unajua mtu unaweza kuwa na maisha magumu sana, lakini ukaanza kujisifia. Akaacha kukupa msaada huyo mtu kwa sababu anajua upo vizuri. Baadaye ukaanza kuteseka mwenyewe. Sasa hapo kumlaumu ni nani? Ongea ukweli ili nijue namna ya kukusaidia. Kwanza ungeniambia toka zamani, ningejua namna nifanye nini mimi. Mimi ni mtu mzima, lakini umefika unaanza kunidanganya. Unanidanganya mimi au unajidanganya wewe? Sasa niambie, wewe na Azam mkoje mkoje? Ni mpenzi wako au ni rafiki yako tu? Mama, acha tu ukweli ni useme. Takwambia kila kitu mama. Mama, ukweli ni kwamba mimi Azam nampenda sana. Ninampenda sana Azam. Lakini yeye hajawahi kweli kunitamkia kuwa na mimi ananipenda. Lakini mimi mwanao nishamtamkia mara kibao kuwa nampenda. Lakini hajawahi kunijibu hivyo mimi. Hajawahi kunijibu kwamba ananipenda. Huo ni ukweli mama. Lakini mwanao ninampenda kweli kutoka moyoni na nina mapenzi ya dhati kutoka kwake. Mama, nipo tayari kwa lolote atakachoniambia Azam. Hata kubadilisha dini nipo tayari. Nipo tayari kutoka nyumbani kwetu nihamie hapa. Lakini Azam mimi hanipendi mama. Hebu fikiria, hata kile kipindi alipokuwa na mawazo, nilijitolea kwa moyo wote na kutumia muda wangu wote ili niweze kumfanya Azam aweze kurejesha tena furaha yake. Haya yote niliyafanya kwa sababu nampenda. Nina mapenzi ya dhati sana kwa Azam, lakini yeye hawezi akajua tu. Mama, naomba unisaidie kama utaamua kunisaidia. Nisaidie mama, nimpate Azam. Nampenda sana mimi. Mama, kwa Azam nipo tayari kwa lolote lile. Sina mwanaume mwingine tofauti na Azam. Lakini mwanao mama hanielewi. Kila mbinu mama nimeshafanya. Lakini Azam nahisi hata hajawahi kunifikiria. Na kweli nilikudanganya tu mwanzo. Lakini mama nateseka sana juu ya mwanao. Mwanao nampenda mimi.
Nisikilize kwa makini. Sihitaji siasa, sihitaji makona kona, sihitaji ngojera wala kunisomea gazeti. Ninachohitaji kwa sasa, nataka unipe almasi na ukanionyesha ulizificha wapi. Unajua mkuu wangu ananisumbua sana, hadi anahisi kwamba mimi labda nimemzunguka. Sijamzunguka mkubwa wangu wa kazi, wala siwezi kumsaliti, isipokuwa wewe ndio unataka kunichenga chenga, kuniletea makona kona. Katunzi, ninakuheshimu sana Hebu naomba na uniheshimu, lakini uheshimu na cheo nilicho nacho. Mimi ni mtu mkubwa sana, nikiamua kukubadilishia nyongo sasa hivi nakurudisha jela, nakurudisha gerezani. Naomba uniambie alimasi ziko wapi? Ulizificha wapi? Au umezitunza wapi? Sihitaji pesa, nataka alimasi tu kama alivyosema bosi.
Unajua afande, kuna vitu havihitaji hata nguvu. Vitu vingine vinahitaji akili tu. Sasa afande, unapokuja kwangu unaanza kuongea kwa msisitizo hivyo, unaanza kuongea kwa ukali, unaongea kwa serious, kana kwamba unaongea na mtoto mdogo, kana kwamba unaongea na mtu dhaifu sana, mtu ambaye hajui sheria. Mimi unapaswa ongea na mimi kama rafiki, kwa sababu mimi na wewe hapa tunafanya biashara, tunakubaliana, haujaja kunikamata. Lakini unapoanza kunifikishia habari za alimasi, hujanisalimia, unaanza kuongea mambo ya alimasi. Kwani uliambiwa kwamba mimi na mgodi? Au hujui alimasi zinapatikana wapi? Alimasi kwa hapa Tanzania zinapatikana Mwadui, Mwadui Shinyanga, huko ndo kunapatikana alimasi. Tangu lini ulisikia kwamba msela kama mimi nikamiliki alimasi? Yaani nimiliki alimasi niwe na muonekano kama huu, nimiliki alimasi niendelee kubaki hapa Tanzania? Natafuta nini sasa? Kwani nisiende huko nchi za watu nikala maisha? Unajua vitu vingine fikiria sana eh?
Unasema?
Kwa hiyo hujasikia au unajitoa fahamu tu? Haujasikia au?